Na mtazamaji, unaendelea kutazama KBC Channel 1 na kama ilivyo kawaida kila Ijumaa kipindi hewani ni Kudzacha. Na sasa mtazamaji, tunaingia kwenye sehemu ya mambo bayana, na kama unavyofahamu mtazamaji, wanafunzi wanatarajiwa kurudi shuleni wiki ijayo kuingia muhula wa tatu, na wanafunzi ambao ni wa kidato cha nne wanatarajiwa kufanya mtihani wao wa KCSE, na mojawapo ya masomo ambayo utainiwa ni somo la Kiswahili na Kiingereza, na kuna vile vitabu ambavyo vinafahamika kama set books ambavyo wanafunzi wanatarajiwa kutainiwa katika vitabu hivyo. Karibu kwenye Kudzacha ambapo hii leo tunazungumzia kuhusu uigizaji wa vitabu hivi ambapo wanafunzi hao wanatarajiwa ama watainiwa wanatarajiwa kufanya mitihani ya vitabu hivyo. Naitwa Nancy Onyancha na kwenye studio niko naye David Aliwa, mwigizaji na mwelekezi wa vitabu. Karibu kwenye studio.
Asante sana.
Nimeambiwa lazima kwenye jina lako niongeze HSC.
Kidogo hiyo, lakini nashukuru.
Samahani kwa ehe. So karibu kwenye studio.
Asante sana.
Kuna kuigiza vitabu. Hata sisi wakati ambapo tulikuwa katika shule za upili tulikuwa tunaletewa vile vikundi wanakuja kuigiza.
Za upili vikundi kweli kweli.
Wewe kwa sababu umefanya kazi hii kwa muda mrefu, kuna umuhimu gani wanafunzi kuigiziwa vitabu hivi?
Asante kwanza kwa kunipa nafasi hii na pia kukutana nawe mara ya kwanza hapa, ingawa nakuwa hapa KBC kama yule mwelekezi, yani Vioja Mahakamani kama prosecutor pale.
Asante. Wewe ni mwenyeji, tunakuona pale sana.
Sawa. Apart from that pia mimi ni mwigizaji kama ulivyosema, nimekuwa nikiigiza vitabu za shule miaka sasa 21 nikiwa tuna 21 sasa hivi tukiigiza, na ulivyouliza kuwa umuhimu nini ndio umuhimu wa uigizaji ama hizi michezo za setbook performances. Kwanza unapata wakati huu kuna hiyo imedidimia kidogo, ile wanafunzi kusoma, ile nini ya kusoma imedidimia kidogo. So unapata wanafunzi wanapotizama zile maonyesho inakuwa rahisi kwao kupata ule mtiririko wa hizi vitabu na pia kuweza kujibu maswali. So kwa urahisi tu ni kusema kuwa zile uigizaji wanaopatia taswira kamili ya hizi wale wahusika katika hizi vitabu ambao wanafanya. Ndio.
Na mtu labda angeuliza kwa sababu wakati ambapo vitabu hivi vinatolewa na Wizara ya Elimu ama kunakuwa pia na vitabu vile vya kuelekeza.
Kweli.
Mtu labda angeuliza ni kwa nini tusisalie tu kuambia kuwa someni na mwalimu aendelee kuwaelekeza muweze kuelewa vitabu hivi vya set books.
Tunayo historia ndefu kidogo. Mwaka 2016 hivi nikawa mimi ni kiongozi sehemu fulani ambayo tulikuwa na association fulani ambayo tulikuwa tunajaribu kutetea mambo ya hizi uigizaji wa setbook. Na kupitia pale nikafanya research kidogo, nikapata kuwa kumbe sio tu Kenya mara ya kwanza, kwa kuwa ningekushtua kidogo kuwa uigizaji ulianza mwaka wa 70 na watu kama kina Ruganda ndiye alikuja na mambo ya uigizaji akitoka Uganda akiwa Nairobi University, akaungana na kina Profesa Anyang' Nyong'o ambao ni governor wa Kisumu, Kivutha Kibwana ambaye alikuwa governor Makueni na wengine wengi ambao walikuja pamoja ili kuweza kuigiza. Kwa kimombo wanasema sisi sio setbook performance lakini theater in education practitioner kwa kimombo. Sasa unapata wanasema mwaka 2006 kukawa na kongamano Geneva kupitia UNESCO, wakawa wamekutana ili kuweza kuona hao watu ambao pembeni walikuwa wanaigiza umuhimu wao ni nini. Ndio maana unaona wanasema ni theater in education practitioners. So kunayo sehemu ambao kupitia ile kongamano ilikuwa inasema nchi zote duniani zinapaswa ku embrace na kuweza kukubalisha hawa watu pia ni walimu ndio, kwa kuwa tunachambua vitabu kwa undani. Unapata mwalimu huenda ikawa hana wakati mwingi hana wakati kuweza kupata ile wale wahusika wengine. Unapata vitabu vingine viko na wahusika wengi 10, 13, 20. Hasa hawa ambao ni theater and education practitioners wanakuja ndani kuweza complement kwa kizungu yale ambayo inafunzwa darasani. Hasa tu ni kule kupatiana hiyo taswira kamili, hiyo the pictures ambayo is a flow katika ule mwanafunzi aone kile ambayo mwalimu aliweza kumweleza na aone reactions za hao actors, our characters at the end of the day.
Nimeelewa. Kwa sababu umekuwa mwigizaji katika runinga na pia umekuwa mwelekezi wa uigizaji wa vitabu kwa muda mrefu. Kuna tofauti gani kati ya uigizaji kwa runinga na uigizaji wa vitabu?
Sasa uende kawa wengine wetu tumeweza kujua kidogo, lakini sasa kwa kimombo wanasema live performance. Live performance kuna ile uhai fulani na pia unakuwa na hadhira hai. Hadhira hai ile ndio kitu cha kwanza, ukiwa na hadhira hai ambao na pia ni one on one. Hapa utapata ukiwa unaigiza katika filamu, tumeigiza filamu tofauti kama Mpakani ambayo ilikuwa KBC wakati fulani. Unapata pale kuna zile cut nini, na pale pia Hauna au you don't need to express yourself sana. Kila kitu kuna kamera zina, mimi husema tu kwa ufupi hapa kwenye runinga kamera zile zitakuzoom, lakini kwenye stage wewe sasa mwenyewe utajizoom Kwa watu sasa hivi.
Kwa watu.
Ndio hiyo ndio tofauti kidogo hapo.
Na nikuje na kwa hoja hiyo tu nikuje kwa swali langu la pili, ni watu wangeuliza kwa nini ni lazima muende? Ndio umesema kuna huo kuwa hapo na kuonesha hisia moja kwa moja, Na watu wangejiuliza kwa nini tu msiigize hivi vitabu mkaviweka kwenye YouTube ama kama filamu wanafunzi waende.
Kweli.
Kwa nini lazima nyinyi kama waigizaji, najua ulikuwa umeliguzia, kwa nini lazima mfike pale shuleni nyinyi wenyewe muweze kuigiza vitabu hivi?
Kila kitu kina historia kidogo, na mimi napenda historia kidogo. Historia hii ya uigizaji of course ulianza nyuma kabisa, hii unasema Elizabethan theater, enzi za Shakespeare, na kuna kitu fulani hata wewe ukiona ndio kama wakati wa corona kuna vitu vingi vilikuwa vinafanywa kwenye online ndio, lakini unapata kuna mahusiano tofauti wakati wewe unakutana na wale watu. Kama kikundi changu, mimi na kikundi inaitwa Theatrics Arts Ensemble. Sisi wale waigizaji wangu tumewafunza in a way that hao pia ni walimu. Kwa maana unasema the theater and education practitioners, nakutana na walimu. Sasa kuna nusu pahali fulani ambao sisi ni walimu. So wakati mwingine unaweza stopisha ile ama usimamishe ile mchezo na mwanafunzi aweze one on one kumuuliza yule character, amuone huyu ni Onyancha, ndio nimekuona Nancy. Nancy, nataka kumuuliza Nancy kitu fulani, wewe kuwa Nancy ni nini? Anaweza kuuliza. Ni tofauti na ile ambayo unaweza kuona online ama movie ambayo utaona lakini hauwezi kuona wale wahusika. Hiyo tu ndio ule utamu na uzuri wa uigizaji huu. Na pia mwalimu kwa mashule zingine ambao tunaenda, unapata hata unaweza fika asubuhi mwalimu akwambie nilikuwa nimefunza kama ni nguza jadi hivi, ningetaka uongeze hii, kama sikuwa nimeongeza kwa ule mwalimu nitaongeza pale pale. So hiyo ndio sasa utamu wa sisi kwenda kule ama kukutana na wale wanafunzi. Ingawa vitu vinapinduka ndio, lakini bado kuna ile tradition ambao watu wangetaka ku maintain mpaka sasa hivi.
Na kuna swala la gharama. Wewe umekuwa katika sanaa hii kwa muda mrefu Na nafahamu kama mimi wakati ambapo nilikuwa shuleni pesa ya kuwalipa hao waigizaji ni sisi wanafunzi tulikuwa tunatoa.
Kweli. Mlikuwa mnalipa, ndio.
Wewe kwa sababu umekaa kwa sanaa hii kwa muda mrefu, ni kwa nini shule ama serikali hazijitolei kuhakikisha kuwa zimeweza kugharamia gharama ya wanafunzi kuona vitabu hivi? Inakuwa tu ni gharama ya mzazi na mwanafunzi.
Ningeongea kuhusu uhamasishaji kidogo. Nafikiria imechukua muda kidogo. Tumekuwa tukijaribu sana kuongea na serikali tofauti na najua serikali ambayo iko sasa hivi kunazo katika ile riwaza yao ama manifesto yao kuna vitu ambao wanaongea kuhusiana mambo ya uigizaji kwa ujumla. Na mimi husema ndio mimi sasa hivi nifanye hii art ambayo pia ikani hiyo nasema HSC kuwa shujaa. Miaka 24 nimekuwa nikifanya only art. Hiyo ni theater, film na pia kuimba. Kwa maana pia mimi ni gospel artist. Sasa kwa hii wakati huu wote mimi nimeweka hii kawa kazi yangu. Ndio maana mimi hueleza watu niulize nivae suti, hata heri niende kwa jirani nimwambie nitafutie suti nivae ili nikutane na huyu jamaa. Sita change, sitaki mtu akiniona mimi Aliwa atasema Aliwa ni kazi yake anafanya nini? Ni uigizaji. Sasa nifanye kazi, kuna zile bili ambazo lazima nilipe hapa na pale. So kwa serikali hasa mimi nashukuru Wizara ya Elimu kwa muda mrefu umekuwa ukitusupport hapa na pale, wakiweza kuelewa kile tunafanya. Nafikiri wakati watakuwa wameweza ku synergize ile policy zao, wataona umuhimu wa hao waigizaji ambao ni kitu ambao nimesema na kitaifa, kimataifa, waone kwa nini ambao tunalipisha na pia ndio jinsi ulivyosema, kuna wakati tulikuwa mpaka na daktari tunapewa ruhusa, hata wakati tunapewa ruhusa na wizara ili tuende pale tuweze kunegotiate. Sasa mna negotiate kulingana na mashule. Sasa si ati shule zote haziwalipii wanafunzi, lakini kwa ule umuhimu wa hii uigizaji wengi wanalipa na wanafunzi wanalipa. Ndio sasa wewe wakati mwingine pia ukaweza kuwa support watu wengine Kutoa pesa.
Nikaweza kutoa pesa. Na wakati ambapo mnazunguka katika hizi shule na mnaenda maeneo tofauti na shule, unajua shule zina viwango tofauti. Wakati ambapo mnatoza hizi pesa, tuko hapo bado kwa gharama.
Gharama.
Huwa mnaangalia shule fulani ni shule ya kiwango fulani ndio mnatoa Mnaamua kuwa hawa tutawaambia watoe pesa kiwango fulani?
Gharama ni la chini, ya chini kabisa, kwa kuwa kuna wakati hata Wizara ya Elimu ilikuwa tuambia kama mtenda sana mtalipisha 100 kwa kitabu kimoja.
Aha. Oh, kuna kiwango ambacho hamwezi pita.
Kiwango fulani au tuwezi pita. Na sasa unapata kuna wakati mnaweza enda shule zingine, nimeenda shule zingine ambazo zilikuwa chini sana, unaenda sehemu za ndani kabisa, unapata tu unaona hivi.
Na za ndani
Kwa kuwa mimi husema hatuigizi tu, kuna vitu vingi ambavyo tunaleta pale, pia lifestyle. Na kama sasa mimi niko kwenye runinga, Mungu amenisaidia kidogo, niko kama KBC.
kabisa. Naam.
Wengine wanataka kuniona na waeleza nini, naweza kuwa role model kwao. So tunapeleka apart from just acting. Kama sasa mimi nimeelekeza watu ambao wametajika kama Jalango alikuwa mwanafunzi wangu, sasa hivi ni MP. So wengine wangetaka kujua alifanya nini, Awinja alifanya nini, huyu alifanya nini. So tukienda pale pia nikaa kuwatia moyo, kuweza kufanya wale wanafunzi waweze kuelewa. Guidance and counseling ni part ambayo pia tunafanya. So hatuendi tu pale kwenda kuigiza kumaliza. Tunaenda pia kudili na maadili, kuweza pia kuambia kwa nini wako shuleni, na umuhimu pia kuwasikiza walimu na kusikiza, kujua kile kinaendelea hapa nyuma. Ndio maana juzi juzi tu unaona watu wamekuja kule nje, wanafunzi kumbe wanajua vitabu vile ambavyo wamefanya, wanaelewa maisha yao. So sisi muhimu sana ni kuweza kwenda pale kuhamasisha na pia kuweza kuwa encourage at the end of the day. Yeah.
Na wewe kwa kikundi chako huwa mnafanya uigizaji na kuweka mtandaoni, ama wewe kikundi chako ni mnafanya tu live on live peke yake?
Stage, live. Asa sana sana sasa hivi tumekuwa tukifanya tu live on stage at the end of the day. Mara moja moja kama wakati wa corona, of course, tangia hiyo mwaka 2020 vitu vimepinduka, pia watu wanafikiria tutafanya nini. Huenda ikawa kuna siku moja tutakuwa tunafanya katika online. Ndio wakati mmoja mmoja wanapata unafanya online, lakini sana sana sisi ni tumekuwa lovers na wale tuna push that live performance iweze kutambulika. Ndio maana sasa hivi ukiangalia hata kule nje, apart from just set books, watu wengi wameanza kurudia historia pali ulipoanza moja mambo ya theater.
Na wakati ambapo mnaenda katika haya maeneo, hii miji, ni gani rahisi, ni kwenda katika shule, kila shule moja moja, ama kukusanya shule kadhaa pahali pamoja uweze?
Sasa kwa muda mrefu tulikuwa na shule zilikuwa zinakusanyika sehemu moja.
Naam.
Lakini kuna kitu ambacho ilifanyika na serikali, nashukuru serikali tutangia tangu wakati wa Kibaki.
Naam.
So hii free education ikatokea. Kukakuwa na 100% transition to shule. Inamaanisha pia kuna crowd nyingine ambayo siwezi kukubali tuwe nao. Kama kuna crowd tofauti, unapata huwezi fanya crowd ya 2000. Watasikia nini? Wataweza kusikia vipi?
Kweli.
Na kama kweli muhimu ni kila mwanafunzi aweze kufaidika. Sasa napata pale kuna crowd fulani ambayo nitakuwa nayo. Kama kunaenda sehemu fulani, unaweza pata kuna sehemu fulani umeenda na shule ni ndogo sana. Na walimu wale, maana lazima pia walimu wakubali.
Ni kweli.
Walimu wale ama ile authority kwa pale education wakubali, shule zikuje pamoja, basi wanakuja pamoja.
Naam.
So na pia lazima tuangalie vitu vingine kama security nini, ili tukiweka pale iwe ni kabisa this is an edutainment, is an educative performance. Yes.
Na ni changamoto gani ambazo nyinyi hukumbana nazo kama waigizaji mnapoenda katika hizi shule?
Sasa moja hapa jinsi nilivyosema ni kwanza ulivyoanza ukauliza kuhusu serikali. Inakuwa sana sana tunaweza tunahimiza serikali, yani waweze kuelewa, waweze kutuelewa. Kwa kuwa kutoka hapa katika hizi performances tuko na watu wengi ambao wametoka hapa. Churchill mwaka 2000 alikuwa anaigiza Siku Njema, alitoka Siku Njema. Chipukizi ametoka Siku Njema, ametoka katika uigizaji. Mimi ndio katika uigizaji. Watu wengi, Jalango ndio nakwambia sasa hivi ni MP, ametoka, alikuwa anaigiza, anajua hizi vitabu. So ile serikali pia kuweza kusupport watu na waelewe kuwa kama sasa hivi nikwambia sisi wote tukiitwa pamoja ni zaidi ya 10,000 vijana wadogo zaidi ya 10,000 ambao wanaamini kuwa hii ndio kazi ambayo tutafanya. Hatuna kazi nyingine ambayo tunafanya. Sasa ya kwanza changamoto ni ile support. Tukipata support ya kutosha kutoka katika serikali tunaweza, kwa maana sisi tuko ni wasikivu. Mimi niko pia KICD, KICD nafanya na EduTV pia niko pale na present na nasaidia pale. So waone kuwa kuna nafasi hasa kama sasa hivi tuko na CBC. Tuna nafasi ya hawa waigizaji. So mmoja wapo huwa ni kwanza ni support, na pia kwenda pale shuleni unapata pia walimu kuweza kutuelewa kuwa hii ambayo tunafanya si ati sisi tumekosa kazi. Hii ndio kazi ambayo tunafanya.
Na hata nikuje tu kwa hoja hiyo hiyo ya kazi. Tulikuwa tunajua, sijui kama ni enzi zetu, tulikuwa tunajua wengi wa waigizaji wa vitabu walikuwa ni wale ambao labda mtu amemaliza kidato cha 4, sasa yuko pale anasubiri subiri kuingia chuo kikuu. So wewe waweza kusema kuwa Uigizaji wa vitabu inaweza kuwa tu ni ajira ambayo kijana ataifanya kwa muda mrefu.
Kabisa kabisa kabisa. Kuna watu ambao wametutangulia ambao wako hapa kama mimi nimepata nafasi kuweza kuigiza na kina Lucy ambao ni judge wa Vioja, Ondiek Makoa, na wanakuambia kuhusiana na maisha yao mpaka sasa hivi, na sio watu ambao unasema ati wamefail katika maisha.
Vioja.
Mimi kama sasa hivi naambia watu ule wakati ama ile nini ambayo mind tulikuwa nayo kitambo kuwa uigizaji ni ya watu ambao wamefail kutoka shule, sio hivyo. Mimi sasa hivi nafikiria ninaenda degree yangu ya tatu sasa hivi. Last year nika graduate kufanya business management. Sasa hivi niko St Paul's nafanya communication na nitamalizia wakati nitafanya law.
Hongera.
Hiyo ndio nasema. So naambia watu sio mimi na lawyer, mimi na wewe Nancy ni kitu tu kimoja tu, tunatafuta na pia tuna enjoy kile ambao Mungu ametupatia.
Ukweli. Naam.
So nisingesema ni ya watu ambao wamefail. Hii ni ya, hata kijana akitoka, mimi namwambia kijana, hata wale ambao tuko nao, kama ni shule lazima shule, kwa kuwa kuna wakati nitakuja sehemu kama hapa, kuna rules, kuna jinsi ambayo ni supposed kuwa ji-express.
Naam.
So kama tu tasnia yoyote ile ingine, hii ni kazi. Na pia lazima kama actors, si ule wakati ambao walikuwa watu wanasema hawa ni walevi, hawa ni washerati, hawa nini. Hapana, sisi ni watu kama wengine. Siku moja kama nchi fulani ambayo niliona pia DJ akawa president, wewe kesho tutakuwa na actor ambaye atakuwa president.
Ah, ni ukweli. Ni ukweli tayari.
Na pia hata nikipita kidogo unaona, nashukuru serikali, nashukuru Rais William Ruto ambao pia kutangia 2022 wengine wetu kama mimi nikapata kuweza kutambulika kama shujaa ili kuonesha kuwa kuna watu wengi pale nje ambao wanafanya hii kazi na serikali inawakubali na hizi station pia zinakubali na kila pahali watu wanatuhitaji.
Aha. Na kuzungumzia tu tabia za labda za waigizaji, wewe ambaye tayari una kikundi, unahakikishaje kuwa waigizaji wako wameweza kuwa na nidhamu ya hali ya juu?
Aha. Sasa kwanza katika kutoka kwenye Ministry of Education kuna vitu vingi tunapokuwa tunakabiliana na wanafunzi.
Naam.
Kumbuka wanafunzi they are very fragile at the end of the day.
Ukweli.
So kitu cha kwanza pia sisi kama waigizaji lazima kuna vitu fulani ambao lazima tufuate. Ukikuja kama KBC kwa mfano, ndio KBC ipate hiyo tajriba ambayo iko sasa hivi na isifike na kila kitu. Kuna jinsi ambao wanafanya vitu zao, kuna mikakati, kuna rules. Sasa wale actors wanapoingia, cha kwanza kuna rules ambao tuko nazo, lazima wasome wakubaliana na sisi.
Naam.
Na kitu cha kwanza mimi husisitiza kuwa sio hobby, umekuja kufanya kazi ambayo kazi baada ya mwisho wa kazi utalipwa.
Naam.
Kama utalipwa, hizi ndizo zile maadili ambayo lazima ufuatilie. Kama tunasafiri, kama tunafanya nini, hizi ndio maadili. Na kutoka hapo ndio maana nakwambia sasa hivi niko na wasanii zaidi ya 1500 ambao wako nje na karibu kila station, kutoka kina Hassan Mugambi ambao alikuwa news anchor wakati mwingine.
Naam. Naam.
Hao wote ni watu ambao nimwaelekeza wakati mmoja. Na yale ule muhimu kwanza nimwambie kuwa maisha ni discipline.
Ukweli.
Sasa mimi huwaheshimu wale ambao wako mbele yangu na wasikiza sana. Msikivu kuwasikiza waliofanya nini, ulifanya nini ndio ukakuwa Nancy Onyancha.
Naam.
Lazima kuna njia ambayo umepitia pia. Sasa acting ndio tuweze kuheshimika hata na rais ama nchi, kuna zile maadili lazima tuzifuate.
Aha. Na kwa hivyo wewe kama mwelekezi wa kikundi chako unaweza kuwaadhibu, labda kuwaambia sasa wewe kwa sababu ile safari nyingine haukuwa na nidhamu.
Hiyo lazima wote wanaelewa hapo. Sasa hatucheki sana, tutacheka, lakini tutacheka kama umeenda. Tutacheka kama umeenda. Maana umekosa kazi, umekosa kufanya kazi jinsi, ndio maana hata kuna miaka ambayo hatuwezi chukua zaidi ya 21. Hiyo ndio yeah, lazima kuwe above 21 na ndio tuweze kuongelesha. Kama ukikuja chini lazima sasa tutakupatia mikakati ili tuweze kuangalia vizuri. So kitu cha kwanza wale ambao wanajua group yangu Theatre Arts Ensemble wanajua ukija kwangu discipline lazima. Hata uwe wewe ndio the best of the best na ufanye mbaya, nitakuonesha kuwa kitu mueleza watu kile ambayo naogopa sana maishani, I can be replaced faster than I came.
Naam.
So lazima kila siku ambayo nafanya kazi yangu, I'm born to leave a mark.
Ni ukweli.
Hiyo ndio kinafanya.
Aha. Na hivyo mna, nitasemaje, kama legally kisheria, wewe na waigizaji wako mna ukubaliano gani kisheria wakati ambapo wanafanya kazi chini ya usimamizi wako kama mwelekezi tena?
Kuna hizo contract ambao mnaweza kusign sign kwa sababu kwa pia sisi ni vikundi ambao vimesajiliwa under Ministry of Culture. Hivyo sasa pia hao wana haki, kama wewe utaweza kuwanyanyasa wanaweza enda kule, na kuna makoti ambao pia nawasikiza. So kama tu kazi yote ile tunazo contract, tunakubaliana hii ndio itakuwa paka hapa, wewe pia utapata hii, na Mungu akisaidia tutatimiza sisi upande wetu.
Ehe. Na kwa maoni yako, labda kwa sababu umefanya kazi hii kwa muda mrefu, wale ambao kuja kutaka kuwa waigizaji huwa wanatoka wapi? Labda wanafunzi wa chuo kikuu ama watu ambao hawana kazi sasa wameona wacha nijaribu uigizaji.
Kama nilivyokueleza historia yake ilikuwa kwanza wakati wa kina Ruganda, kina Profesa Anyang' Nyong'o, ilikuwa sana sana ilikuwa ni domicile katika universities. Unapata utaenda Kenyatta University utapata kuna kikundi pale, ukienda Nairobi University utapata kuna kikundi.
Na
Baadaye ikawa imekuja kwenye public kwa kuwa sisi ni wa creative ndio. Sasa unapata ni watu tofauti, ni watu wanatoka, kuna wale ambao hasa wengi ambao tuna attract ni watu wa college kama group kikundi changu utapata wengi sana ni watu wako college, ama uende kawa wako recess or something, ama wame defer vitu kama hivyo. Sasa wengi sana ni wale ambao wako kwenye chuo, lakini pia kuna wale ambao naturally hao ni action. Ndio maana unapata kuna wengine wetu ambao tunajua RIP, marehemu kama nani, kama Pashirandula alikuwa papa alikuwa banka, kina watu kama kina Ian Mbogo walikuwa walimu. So wale ambao wanafikiria au wamefika pale wakasema mimi ni msanii, inakuwa ni wakati sina kupatia hiyo nafasi.
Naam. Naam.
Ndio.
Na kwa maoni yako, wagani ndio ambao ni rahisi kufanya kazi nao? Kwa sababu kwa mfano mimi nadhani wale ambao tayari wako kwenye chuo utapata kuwa itabidi wakati mmoja waende chuo, kwa hivyo wanaweza kuwa kuinterfere na kazi yenu wakati mnasafiri. Wewe kama mwelekezi una prefer waigizaji ambao ni wa aina gani?
Mimi sina ubaguzi sana, lakini kuna pia ukweli fulani.
Naam.
Wakati unapata nimesema kuwa wale wanafunzi ambao kwa upande ule mwingine wanataka pia kuwa inspired baada ya uigizaji na nini, wasikie kuwa Aliwa pia ako shuleni, wanaona kama kwao wao hii ni nzuri.
Ukweli.
So wakati mwingine urahisi pia unakuwa wale ambao wako shuleni kuna image fulani ambao watakupatia, na pia wakati mwingine pia ni rahisi kuigiza kwa kuwa kama ni lugha wako sawa, wanajua mtiririko na ni rahisi pia hata kuwaelekeza. So singesema sana kuna ubaguzi, na pia kuna pia upendeleo kwa umbali ya, unaangalia kama kazi yako unaona kama hawa nikiwa na mtu mmoja mbili tatu atanipatia hii. Yeah.
Ni ukweli. Turudi pale kwa gharama. Wakati ambapo unao waigizaji wako, unaamua vipi kuwa nitamlipa?
Aha.
Kwa mfano nikiwa na mwigizaji ambaye labda amekomaa na ule ambaye labda tu ni mwanafunzi wa shule, unaamua vipi kuwa utawalipa vipi? Utawalipa kutokana na uzoefu ama kutokana ama kulingana na ile nafasi ambayo anaigiza katika kile kitabu?
Vitu vimepinduka, na pia kama nilivyosema kuwa hii ni kazi, inabidi tuangalie tasnia zingine ama kazi zingine zinafanya vipi.
Naam.
Na unapata kuna hiyo jinsi ulivyoweka tu vizuri, kuna viwango, kuna yule ambaye amekaa sana, ana ule uzoefu.
Naam.
Kuna wengine unapata pia ile character umempatia kidogo, usipompatia vizuri hata wewe mwenyewe una feel hapana, hapa sijakuwa fair kwake. So kuna hizo kada tofauti ambao utapata wengine wanalipwa, na hasa wale ambao wana na hiyo tajriba pia ama uzoefu pia, kuna jinsi utakavyowalipa. Sasa kuna tofauti.
Naam. Na katika uigizaji wa vitabu tunajua kuna vya Kizungu na kuna vya Kiingereza na vya Kiswahili.
Kiswahili, yes.
Wewe kama mwelekezi kwa muda mrefu umesema kwa ni gani ambazo labda zinawapea waigizaji ugumu wakati ambapo wanaigiza?
Kiswahili siku zote. Kiswahili kitukuzwe. Lakini sasa unaona hata wakati ambao tunafanya uigizaji. Na ndio mimi napenda kama hizi nikiona hasa KBC imejulikana sana kukuza sanaa yetu, sanaa hasa Kiswahili.
Naam.
Unapata ningetamani sana wakati nilipoitwa KBC Vioja Mahakamani mwaka 2015, 15 ndio, nikaambiwa kuwa nitakuwa kiongozi wa mashtaka. Kigumu ilikuwa ni kwanza kujieleza na Kiswahili. Kwa maana sio changu, si domo changu.
Si mdomo wako.
Mdomo wangu ule, ndio. Sasa ikabidi hata nimuite rafiki yangu fulani anaitwa Mrisho Mpoto kutoka Tanzania.
Mshairi.
Nikamwambia, Mrisho, nimepatikana mimi. Nataka nipatiwe tu unialike, nipatie mwaliko Tanzania.
Naam.
Nikienda Dar es Salaam nikaa miezi miwili kusikia tu mambo mkoje, sijui ni salio, sijui tunasema credit vitu kama hivyo.
Credit.
Sasa ibidi niende ndani sana ili niweze nirudi. Na sasa hivi nafikiria nimejaribu, bado umesikia najaribu kidogo, najaribu.
Sana, uko sawa.
Sasa unapata Kiswahili watu hasa wasanii ni rahisi kuigiza Kiingereza. Kiingereza inakuwa rahisi sana.
Na.
Lakini hatutilii maanani sana. Ningesaluti mwalimu mmoja ambaye amenisaidia sana, anaitwa Mwalimu Moseti. Moseti kutoka Kisii School. Huyo mwalimu. Huyu mwalimu nakwambia kila wakati atakwambia kama ni lafudhi, sijui nini, tamka maneno. Hii sijui ni kama ni ile mtaje kama The background inaitwaje kwa Kiswahili ile? Nimesahau, si taswira.
Hata mimi kidogo nimesahau.
Ndio atakwambia ningetaka kuona hii. So kuna watu ambao pia tumeweka karibu kuweza kutusaidia. Na pia wasanii, mimi kama sasa hivi ukinieleza niigize Kiingereza ama Kiswahili, napenda Kiswahili sana.
Aha.
Kiswahili kitamu, kina madaha, kina mchiliko fulani. Ndio.
Na kwa hivyo wewe katika nafasi ambayo unakaa, kuna vile labda unaweza kuwa unachangia kujua ni vitabu gani ambavyo vitatumika katika mtaala wakati fulani.
Anasema kwa muda kama sasa hivi vitabu ambavyo vimekuja vipya hivi, kuna Nguu za Jadi upande wa Kiswahili, kunayo Bembea ya Maisha, alafu Mapambazuko ya Machweo.
Naam.
Hizi vitabu ndio kidogo niko KICD, wakati mwingine tunasikia, lakini kuna wale wataalamu ambao wanafanya hivyo. Sasa si upande wetu ni zaidi ni kule kuweza tu kuvipokea.
Aha.
Lakini nashukuru pia serikali, hasa KICD imekuwa a bit flexible. Wengine wetu ambao tumekuwa sana, unaweza ulizwa swali nini hivyo. Ndio maana kuna mwanadada ambao ni mwigizaji Fabian Mudhama ambaye ameweza pia kuweza hata stori yake moja kuweza kufanya katika Mapambazuko ya Machweo.
Naam.
Sasa kuna hiyo nafasi ambayo pia wasanii pia wanapewa.
Naam.
Na ndio.
Na wewe kwa wakati ambapo umeigiza hii miaka yote, ni kitabu gani ambacho labda ulikipenda sana?
Cha Kiswahili ningesema kwanza hiyo ni kitabu chake marehemu nani? Siku Njema, Siku Njema, Ken Walibora.
Siku Njema, Ken Walibora.
Ken Walibora aliandika kitabu na kuna Utengano ambao pia nilikipenda sana.
Naam.
Kigumu zaidi ilikuwa ni hii Katana Mkangi ama nani, ilikuwa ndio Walenisi. Hiyo nakuambia ukue.
Walenisi nilikifanya nikiwa shule.
Haya. Nilikielewa kikiisha.
Sikuelewa. Mimi sikuelewa chochote.
Hiyo ilikuwa kigumu sana na pia Amezidi pia ilikuwa ngumu sana.
Naam.
Hizo vitabu vilikuwa nzuri, lakini pia sasa hivi, kwa sasa hivi kitu nimependa, kuna mabadiliko kidogo ambayo Wizara ya Elimu lazima ipongezwe. Sasa hizi vitabu vinahusiana na yale maisha ya kawaida.
Naam.
Ni maisha ya kawaida, yani inamfunza mwanafunzi ni nini utaona ile nje ile gate. Kama sasa hivi kuna kitabu kinaitwa Nguu za Jadi. Ai, Nguu za Jadi ni kitabu ambacho kila mtu, hata wakati mimi naigiza, mimi husema nikiigiza siigizi ili mwanafunzi tu aende ajibu maswali.
Afre.
Hapana.
Naam.
Maisha. Namuonesha maisha. Kuna mwanadada pale anaitwa Mangwasha. Mangwasha amepitia nini? Mwanamke sehemu yake katika siasa, katika nchi ni nini? So nataka ule mwanafunzi anapoona aweze kuwa inspired na yule muhusika beyond kuandika tu nini.
Kuandika, naam.
Na hapo naongera sana Ministry of Education kwa kuwa sasa hivi kuna uelekezi fulani. Si tu kuperform kama kuna wengine tumefanya sijui Tekayo, sijui nini vitabu ambayo unashangaa sasa mimi na huyu jamaa tunaingia vipi?
Una hadithi hii itamsaidia vipi?
Itasaidia vipi? Lakini sasa hivi kuna ile unaona the intermarry from life na kile ambao wanafanya maishani.
Aha. Na tukuja hapa tu KBC. Wewe pia ni mwigizaji wa Vioja Mahakamani na KBC inajulikana sana kuwa mstari wa mbele katika kusukuma vipindi vya Kiswahili na uigizaji. Wewe kwa ina umuhimu gani katika jamii kuhakikisha kuwa tumeendelea na vipindi kama hivyo? Sababu sisi KBC tumekaa na vipindi hivi kwa muda mrefu. Ni umuhimu gani kwa vyombo vya habari viweze kuhakikisha kuwa vipindi hivi havijapotea?
Kwanza nashukuru jinsi ulivyoanza kwa KBC ipo. KBC ingekuwa wengine, kwa maana watu wengi, kusema tu kweli wa mambo bila kujisifu, watu wengi wanaangalia KBC ili wafanye vitu vingine.
Naam.
Hata wakitaka kwenda kuimprove watakopi kidogo ndio waende pale pengine.
Ukweli. Kabisa.
Kwanza KBC imekuwa hata ikiwin ma awards, unaona awards zao inakuwa ni kuendeleza utamaduni wetu.
Ukweli.
Kuna zile maadili zetu, zile sisi kama Waafrika, sisi wa Kenya wenyewe. Sana nasema KBC ikiendelea vile inasaidia sana watu. Kama sisi watu wengine wanasema ati oh, hiyo mbona KBC ndio the best, mimi nitaipush kabisa nikiwaambia kuwa hapa kuna maelekezo fulani.
Naam. Naam.
Wakati mmoja kidogo tu nikienda kidogo, nilikuwa ni upande wa Hispania kule. Nikawa kwenye hoteli, mzee fulani akakuja akaniambia, wewe ndio prosecutor.
Prosecute.
Unajua story fulani nilifanya siku fulani. Ilibidi sisi kama wazee wale nyumba kumi tukae chini tuweze kuongelea ile.
Naam.
Tunaelekeza watu, tunaambia watu. Sasa unapata hasa kama nje ya Nairobi, watu wengi wanatazama KBC. Kwa nini? Kwa zile vipindi. Watu wengi wanajua, ndio tutasema tumeenda, lakini kuna zile ambao pia lazima tuzisisitize ili tusi lose our roots kama Wa Kenya. So hiyo ndio KBC imefanya vizuri pale.
Aha. Na wakati ambapo labda watu wengi hujiuliza, wakati ambapo vipindi hivi vinaandikwa kama Vioja Mahakamani, Vitimbi na vitu vingine, huwa wanazingatia mambo ambayo yanafanyika wakati huo kwenye taifa ama ni kipindi tu cha kufurahisha?
Kabisa. Kama sasa sisi Vioja Mahakamani ni mambo ambayo ni current kabisa, yaani ukitizama utacheka ndio, lakini pia utakuwa warned kama ni uende kawa unaendesha gari vibaya, vitu kama hizo, kama ni mambo haya yote ambayo yanafanyika wakati huu. So unapata vipindi vingi vimeelekezwa ili kuweza kutuelimisha, kutuchekesha hivyo ndio.
Na mtazamaji, bila shaka natumai umeweza kuelewa ni kwa nini uigizaji wa vitabu ni muhimu katika shule za upili na pia uigizaji katika runinga, haswa kuhakikisha kuwa lugha ya Kiswahili imeweza kukomaa na kuweza kufunzwa kwa wengi. Na kufikia hapo, mtazamaji, tunatamatisha sehemu ya Mambo Bayana. Shukran sana kwa kutazama na tunaendelea na Kudzacha, lakini usiende mbali, baada ya muda usio kwa mrefu tutarejea na mduara wa Maliwaza, na leo niko na kama kawaida wenzangu Abdalla Mambo naye B Maliwaza, ambapo tutakuwa tunajadili swala kuhusu urafiki kati ya wanaume na wanawake. Lakini leo kwenye studio bila shaka tumeweza kufurahia kuwa naye David Aliwa HSC. Asante sana, naendelea na kazi nzuri. Hata mimi nimefurahi leo nimeona prosecutor. Usiende mbali mtazamaji.
Asante.